Mpango wako unaingilia mipango yangu. Mimi nina mpango wa kumuua yule mzee. Nataka akitoka tu pale hospitali, akitoka tu mimi nimuue hapo hapo, nimmalize kabisa.
Wewe ndo hautafanikiwa Rashidi. Huwezi kumuua mzee ambaye nina mpango naye na fedha, tena fedha nyingi. Yule mzee hatakufa, labda ufe wewe. Yaani sura yako mbaya kinoma, alafu unaniangalia kishenzi, yani mshikaji wangu. Lakini mimi ndo nishakwambia hapa nyau nyau, siko tayari mjomba Nchumali auliwe. Wakati nimeona kabisa yeye naweza nikamtumia tukatengeneza kesi ya kumkomoa Ozalima. Lazima nimuonyeshe Ozalima kwamba mwanaume ni mwanaume tu. Mwanaume hajawahi kudhulumiwa pesa yake hivi akatulia.
Shemtoi, narudia kwa mara ya mwisho. Tafuta njia nyingine ya kufanya ili kupata haki yako kwa Ozalima, lakini achana na mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali ni halali yangu mimi. Yaani mjomba Nchumali popote pale nitakapomkuta, ama zake ama zangu, lazima nimalizane naye kiume.
Aishe, Rashidi Ngumijiwe, wewe ni moja ya marafiki zangu pambe sana. Ukimtoa kitundu unafata wewe. Lakini niko tayari kuvunja urafiki na wewe kama utakuwa against na mimi. Nimekwambia mjomba Nchumali asiguswe, na kama utathubutu kumgusha yule mzee, ndo utanijua mimi ni nani, na utaijua hii namba 23 hapa kifuani ina kazi gani.
Oho, dogo unajitafutia matatizo. Shemtoi unajitafutia matatizo. Umoto unauwasha huu utashindwa kuuzima baadaye. Wewe unatafuta vita na mimi, si ndio? Halafu eti unanitishia namba. Mimi naogopa namba hiyo. Namba si watoto wadogo sana, 23. 23, oh, utaacha ndala ujue. Wewe sasa sikiliza. Wewe kama umeanzisha vita na mimi, sawa, hamna shida. Tuoneshane wanaume. Mimi na wewe nani kidume? Lakini nakwambia mjomba Nchumali mimi lazima nimuondoe. Na huwezi kuntisha mtoto mdogo wewe. Eti 23, 23. Mchumba tu wewe.
Wewe mwenyewe mchumba vile vile, tena wewe mchumba Black Beauty kabisa wewe. Mimi sikuogopi wala nini Rashidi. Huo mwili tu, hilo puto tu hilo mjomba, nikikuchoma na shindano tu linapasuka hilo pwa. We mtoto mdogo tu, na mimi nitamprotect mjomba Nchumali. Tutaonana wanaume. Wewe si unataka kumuua? Mimi nitamprotect afu tuone je utaweza kumuua? Na ukishindwa kumuua nitakuua wewe mshenji wewe.
Unataka kuniua au sio? Si ndio? Unataka kuniua bwana mdogo? Kama vipi tucheze hapa hapa ili tuoneshane wanaume. Tucheze hapa tujiimbe. Turuke na mkono tuone.
Tungecheza lakini naona kabisa mimi nitakuua wewe. Nitakuua afu nipelekwe jela, nikose nafasi ya kupambania mali zangu zilizoko kwa Ozalima. Ngoja nimalize kwanza. Pesa zangu nikizipata kutoka kwa Ozalima ndo nitacheza na wewe. Sawa mjomba?
Acha swaga za kike kike hizo dogo. Wewe unaniogopa. Kama kweli unajiamini wewe ni kidume unaweza kupambana na mimi, testi huu moto tuupange hapa mkono. Tucheze ili nikuonyeshe kwa nini mimi naitwa Rashidi Ngumi Jiwe. Ndo nitakuonyesha ngumi jiwe wangu uko wapi. Nisipokung'oa meno yote ya sebleni hayo, uwe na mahubwa. We mshenzi nini wewe? Black Mamba mimi. Acha kuja kwenye njia zangu dogo, nitakuumiza.
Bwana we, hebu acha kunitisha basi. Eti Black Mamba. Una Black Mamba gani we? Black Beauty tu. Una weusi wa kumelemeta kama Hamida.
Sawa, mimi nina weusi wa kumelemeta kama Hamida fresh. Tucheze. Tucheze sasa mkono hapa turuke ili tuone nani kidume kati ya mimi na wewe. Uwanja upo, hakuna mtu hapa anayetuona. Tucheze, tuko wawili tu. Tucheze dogo.
Tungecheza. Sema sasa mwenzako mi sijui nina degedege, naishi kama nina degedege. Tukicheza hapa unaweza yakatokea mambo mengine, eja nikakuumiza au kaniumiza.
Kaa mbali na michongo yangu, kaa mbali na mjomba Nchumali. Usiniletee vikwazo kwenye kazi zangu, michongo yangu ya hatari sana dogo, nitakuumiza sawa? Nitakuumiza kweli mimi.
Kwenye ishu ya mjomba Nchumali tutaumizana mjomba. Tutaumizana kweli, mimi nakwambia. Mjomba Nchumali muache kama alivyo mjomba, tutaumizana.
Hiyo nimeanza sasa. Tuondoke. Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Tuondoke tucheze mjomba, nishaanza hiyo dondo hiyo. Tuondoke. Rudishia sasa kama kidume.
Kaka. Kumbe jamaa yangu wewe ndio una makofi makali kiasi hicho. Kama umeshodeka mawe kwenye viganja. Mwanangu, Ngunga, nimeshindwa kukaza kwa kweli. Nimevumilia we, vumilia toka nilivyotoka kule kwa yule baba mjomba Nchumali. Nimevumilia sana mwanangu. Sasa hatimaye kichupa kimejaa ndi, nimeshindwa kukaza mwanangu. Kisije kikapasuka hiki kichupa, baadaye akawa mambo mengine hapo. Ukaona kama mama yako nimechanganyikiwa mwendawazimu, kumbe upwipu. Nimeamua nijiongeze. Nimejiongeza, japo huyu babako sura mbaya, lakini hivyo tu nimepata hili chaka la kujifichia. Huyu ndo atakuwa babako wa kambo.
Hariririri, hariririri, hariri. Kaita kaita, na mmependezana kweli kweli. Tayari katika sura ya huyu bwana, japo unadai sura yake mbaya, ila naiona taswira ya baba yangu marehemu Sultani Ali Banzuka.
Ka mtoto mnafiki wewe, hebu acha unafiki wako huo. Huyu jamani ndo mfananishe na Sultani Ali Banzuka. Yule si alikuwa Mwarabu kabisa. Baba yako alikuwa Mwarabu kabisa, chotara la Kiarabu jeupe na mindevu yake minywele ya Kiarabu kabisa ya kuteleza. Na huyu wapi na wapi? Wewe umuoni kabisa huyu Mswahili huyu na tarumbeta hili. Sura hii double kibini.
Ni kweli sura yake imekosa matumaini na hafanani na baba yangu marehemu hata chembe. Nilikuwa na msifu tu ili angalau roho yake ijisikie vizuri. Sura mbaya hiyo, ila mi naona bora huyu kuliko yule mjomba Nchumali. Yule pale mama, kwa kweli ulinichagulia baba mwenye sura mbovu sijawahi kuona katika ulimwengu huu wa dunia.
Ah, mwanangu, pale silikuwa tunatafuta hifadhi tu. Mimi sikumpenda yule baba. Tulikuwa tunatafuta hifadhi tu angalau maisha yaendelee kama kawaida. Na tumshukuru sana yule baba, maana ndo katupandisha daraja. Sijui bila yeye tungekuwa wapi sahihi.
Kitundu, we ni baba mzuri tena handsome boy kuliko baba yangu wa kambo wa mwanzo. We umemzidi mbali tu. Yule bwana alikuwa na sura kama mkebe, sura kaulalo wa mbuzi, ila we angalau sura yako nzuri. Kuanzia leo nitakuheshimu ka babangu, nitakusalimia. Naanza sahihi. Shikamoo baba.
Kwa wewe itika mwanangu, sana kusalimia.
Mi nikajua labda na testi mitambo. Marahaba mwanangu kipenzi. Mama, baba, naomba baba nipeleke Mlimani City nikabembelee.
Haya baba, kumekucha hivyo. Majukumu yameanza hivyo kama baba. Mpeleke mtoto huko akabembee, kisha umrudishe hapa nyumbani. We daktari wewe, kwani leo shida nini ndugu yangu? Eti we binti, shida nini? Mbona leo unanisubirisha sana hapa? Wakati siku zote nilikuwa nakuja hapa naingia tu wodini namuona mgonjwa wangu. Leo unanikarisha hapa muda wote afu unaniangalia tu kama sanamu. Wewe kwani shida yako nini madam? Umeambiwa tulia tulia, fuata utaratibu. Mambo ya kutia kelele, kutilia na kelele hapa, kama umekuja na kisukari, mimi mwenyewe nina kisukari vile vile. Kama huyo mwanaume sijui ni bwana wako, tulia hapo, utaruhusiwa kwenda kumuona, atayeyuka. Nakuuliza, atayeyuka huyo bwana? Sijui kanajikuta nani. Kananiuzi. Muda wote nimekaa hapa saizi robo saa hii na kwenda nusu saa hivi. Nimekaa tu hapa nimejikalisha. Wakati kuna uwezekano tu wa kuniruhusu ingia huko ndani kamuone huyo mwanaume. Mtu mwenyewe nimemmisi mimi. Nimemmisi sana jamani. Siwezi kuvumilia. Nitaamka hapa niingie kwa nguvu huko. Thubutu. Jaribu nikuitie walinzi wa kutwange. Kwani dada, huko leo odini kuna shughuli gani ambayo inakufanya uniweke hapa robo saa zima? Kuto kuniruhusu kwenda kumuona mgonjwa mara moja nikaondoka. Hebu naomba uniruhusu basi niingie nikamuone mgonjwa bana wewe. Kwani unanifanyia hivyo lakini?
We daktari, kananiangalia.
Ukichoka kutia kelele utanyamaza.
Hivyo umechanganyikiwa au?
Alafu kwanza muda wa kwenda kuangalia wagonjwa umeisha. Basi tu nakuvumilia hivyo hivyo.
Kwani hapa nimekuja saa ngapi?
Nina uwezo wa kukufukuza hapa ukaondoka.
Nimekuja toka saa ngapi?
Kaa kimya.
Ujinga tu.
Sawa eh? Huyu kama tunashare mume. We yule baba unamtaka we dokta. We daktari, yule baba unamtaka wewe kwa sura gani?
Aise, nimekusubiri sana afande, hadi nikaanza kukata tamaa tena, maana jua lishaanza kuzama hivi. Nilikuwa na mikakati fulani naimalizia. Vipi, kuna shida? Shida iko afande, nimekuja hapa toka mchana, naenda kule selo, mtumiwa hayupo, wewe hapo ofisini haupo, hadi nikaanza kuchanganyikiwa tena, na hujanipa taarifa yoyote kama kapelekwa mahakamani au la. Sasa bwana Gulam, yule mtuhumiwa bwana, hebu achana naye, mpotezee kabisa. Yule mzee achana naye. Niachane naye kivipi sasa Kombo? Mwizi, gaidi, katili, muuaji, nawezaje kuachana naye? Hii kesi haiishi mpaka iishe. Kama umechukua rushwa Kombo, hiyo rushwa ni ya kwako peke yako, itakutafuna wewe. Hii kesi haijaisha mpaka iishe Kombo. That is stupidness. Hatuwezi kumaliza kirahisi namna hivyo. Listen my friend, listen. Don't panic like that my friend. Sawa Gulam, wewe yule bwana uhasama wako ni kwa sababu alikudhulumu nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200. Sawa? Sasa mimi nikiamua labda nikupe milioni 500, Uachane kabisa na hii kesi, maana kesi hii ni ya maskini. Yule kijana hataweza kutupatia chochote kile, hata akishinda hii kesi yule mzee atafungwa na hatutambulia chochote. Sasa kuna pesa mjomba, kuna kibunda, utachagua wewe uchukue milioni 500 au tuendeshe kesi ambayo haina faida kabisa mbeleni.